Ya kwamba nichukue vile vitu ulivyo kwa ajili ya kuweza kunanili zaidi. Mimi kwamba inakuwa inakutengenezea kwamba cha kwanza hauwezi kuwa mtu ambaye unakuwa dependent. Yani dependent, yani wewe muda wote unakuta mtu amemaliza chuo lakini still bado anafikiria wazazi wamsaidie. Hicho sio mimi, kwangu mimi naona nikasema kwamba ni kama vile yani kama vile unakuwa mlemavu wa akili. Unaweza mtu mwingine anafika chuo lakini still bado unakuwa mlemavu. Yani wewe umesoma mpaka umefika chuo lakini still bado unakuwa una ule ulemavu wa akili, wakati kuna watu ambao wako mbele au labda wako nyuma ambao wanataka kuwa mfano kama wanakuwa wanakuangalia na wanataka kujifunza vitu vingi kutoka kwako. Kwa hiyo tukiwa duniani au ukiwa sehemu nyingine yote, tukiwa tunaishi maisha yetu ya kawaida, tujue kwamba maisha ambayo tunaishi kuna watu wengi wengi sana kwa wanajifunza kutoka katika experience zetu. Kwa hiyo ukiwa na ule uwezo wa kufanya kitu ambacho kinakusaidia, yani unakuwa unaenda step moja, mile step nyingine, kuna mtu ambaye yuko nyuma anajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo tuwe na ile tabia ya kusema kwamba nikiwa nipo chuo nisiangalie kwamba nataka kwenda kuajiriwa au nisiangalie kwamba maisha yangu yatakuwaje. Yani tuwe na ule sema kupewa kwamba yani unakuwa na ile big vision kwamba you want more. Yani being, yani to want more sio kwamba unakuwa ule selfish. Yani you want to see more, you want to see more kwamba I can live some, yani this kind of life. Nina uwezo wa kuweza kufikia ile maisha ambayo nilikuwa nataka kwa sababu 1 2 3, na yale maisha hawezi kuletwa na mtu mwingine yote isipokuwa wewe mwenyewe.
Hivi kuwa na mawazo kama hayo, does it need kuwa na umri mkubwa ama ni nini? Yaani inawezaje kirahisi kwa kijana kuwa na mawazo kama hayo?
Okay, umenikumbusha kwamba nilivyokuwa nakuja, nimekuja na Boni. Kwa hiyo MC Boni akawa ananiambia kwamba nilikuwa namwambia kwamba nachukulia kama mfano kwamba madaktari wanafahamu nini maana ya, wanafahamu sigara inaleta nini katika miili yao, wanafahamu pombe zinaleta nini katika miili yao, na ni watu ambao wamesoma. Kwa hiyo still wanavuta sigara na bado wanakunywa pombe. Kwa mtu kama tunamuita nani? Unaweza ukasema mjinga au maybe mpumbavu. Ndio isije kapreti kitu kibaya, lakini tunasema kwamba tuna information kibao, tuna taarifa nyingi. Tukienda kwenye social media, tukienda Instagram, tukienda Facebook, yani kila sehemu kuna information, na tunavyojua dunia sasa hivi is very wide wide. Yani it's not worldwide wide wide. Yani it's here just like this and this and this and still it's just like this. So you can get something ambacho kimetoka Marekani jana, unapata siku hiyo hiyo, au kimetoka siku fulani sehemu fulani, unapata siku hiyo. Umeagiza mzigo leo eBay, umefika siku fulani. Kwa hiyo yani kuna vile vitu ambavyo vimekuwa viko faster faster. Kwa hiyo mimi nasema kwamba it's more about wisdom. Having the wisdom is not more what you know. Haijalishi kwamba umesoma mpaka sehemu fulani, haijalishi kwamba unaishi maisha aina gani, haijalishi kwamba umeishi wapi, unafanya kazi gani, wewe ni bosi wa aina gani. It's more about wisdom.
What do you mean?
How do you have the wisdom? Ni zile information ambazo unakuwa unazipata, how do you process them? Kwa hiyo the way how you process information ni kwamba it's not all about negativity, it's more about positivity. What do you want to see in your life? Then take it. Leave all the things ambazo hazikusupport, then focus on what you want. Ndo unaweza ukawa na fikra au unaweza ukawa na kile kitu ambacho unakuwa unakipata. Kwa hiyo it's not information. Information is not power. It's only power in case if it's being used in a useful way. How can it be used in a useful way? Ukipata kitu, umejifunza kutoka kwa mtu, kifanyie kazi. Kufanyia kazi ndo unakuja unapata ile wisdom. Wisdom ni kuweza ku go for your own. Kufanya vile vitu ambavyo unasema kwamba I can do something for someone, to help someone. I can do something kwa ajili ya saving. Naweza nikafanya 1 2 3 kwa ajili ya kuweza kuona the big good of me au maybe the big future of me na kila kitu. Yeah.
Okay. Kuna historia ambazo tunazipitia kwenye maisha ambayo na sawa na wewe umeipitia. Do you sometimes sit and complain about the past?
Okay, cha kwanza si yani nimejifunza jinsi ya kutake responsibility 100% au naweza nikasema 1000 10,000% of who I am. Back then nilikuwa nina hiyo akili, nilikuwa naita mindset. Ndio maana kitabu changu ambacho nakiandika sasa hivi kinaitwa kwamba inflammable mindset, akili ambayo inaweza kushika moto. Kwa hiyo ninachoamini kwamba tuna akili, tuna everyone, kila mmoja ana akili, tuna mind, body, soul. Yani this is how tulivyo. Yani ukitaka kujua kwamba mimi ni binadamu na wewe ni binadamu, una akili, una mwili wako na una ile roho yako ambayo inakuwa ni kama vile spirit. Kwa hiyo kinachokuja kututofautisha ni kwamba jinsi ninavyoona Jinsi yani maisha yangu ambapo unakuwa nayaona jinsi yanavyokuwa yanaenda. Je, yako vipi na vipi na vipi?
Mm.
Kwa hiyo akili ambazo tulikuwa tulizonazo either zika blame au ikatake ile positive side na kuweza kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya katika kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi zamani nilikuwa na kosa cha kwanza nakumbuka nilikuwa nasema kwamba kwa nini nimezaliwa?
Mm.
Yaani kwa nini nimezaliwa sehemu ambayo nilizaliwa? Nimetoka Manyara Babati, nimezaliwa Manyara Babati, naishi kijijini ambapo ni Mamire kabisa, panaitwa Mamire.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni kijijini.
Mm.
Nimesoma shule za
Kata kabisa zile za kata, yani ile kayumba tunasema.
sio private, nimesoma shule za kata. Ya mi shule yangu ya sekondari inaitwa Balang Dalalu. Najua hata nikitaja mtu mwingine anasema what Balang Dalalu?
Mm.
Yeah, Balang Dalalu Secondary School.
Mm. Yeah.
Advance nimesoma Tabora, ni shule ambayo nimesoma ni ya government.
I feel you, I feel you.
Yeah. Kwa hiyo fikiria mimi nimefika chuo, nilikuwa hata sijui kuongea Kiingereza. Nilikuwa sijui hata kutumia kompyuta na sikuwa hata mamangu hakuweza kuninunulia kompyuta.
100%. I feel you. I feel you. Mm.
Lakini vile vitu vyote ni kwa sababu nikitaka kujifunza nilikuwa na ile eager desire. Yaani unakuwa kuna kitu ambacho kinasema I want to see more in my life.
Yeah.
I want to see someone ambaye can portray something kutokana na nini.
Yeah.
Kwa hiyo zile blames nilikuwa nazo kwamba nimetoka kijijini, nilikuwa na nini, nilikuwa nazo.
Yeah.
Lakini nilipofika chuo, baada ya kujifunza kutake responsibility, mimi sasa ndo nipo chuo, niko mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mamangu nimemwacha wapi? Nimemwacha kijijini.
Yeah.
Mamangu ndo alikuwa ni mtu ambaye nilikosa mkopo.
Man, so that's the same story.
Nilikosa mkopo, kwa hiyo akawa amenilipia ada.
Mm. Mm.
Yaani katika sasa kunilipia ada nikawa naishi hostel.
Mm.
Mimi ni kipindi hicho ninaweza nikasema ile willpower yangu ilikuwa bado.
Mm. Sorry, alikuwa anafanya nini mpaka akamanage kulipa ada?
Mamangu ni mwalimu wa shule ya msingi na nadhani ni mtu ambaye amekaa sana shuleni mpaka walimu wote wamemkuta.
Okay. Mm.
Kwa hiyo I'm proud of her a lot, yeah.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa naishi hostel, nilikuwa naishi Mabibo hostel, nilikuwa nasoma University of Dar es Salaam.
Mm.
Nilikaa semester kwanza, semester pili, nikataka kutoka niende mtaani kwa sababu sikupenda mazingira ya hostel actually.
Mm. Mm.
Ina sababu zake.
Yeah.
Itakuwa ni story nyingine siku nyingine.
Yeah, asante.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nilivyoenda mtaani, nilimwambia mamangu kwa akanilipia ada, akawa analipia kodi ya nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza nilivyofika mtaani, nashukuru sana Mungu kuchukua ile step kwa sababu nadhani kuanzia pale nilianza kujifunza vitu.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Achana na ile mentality ambayo nilikuwa natengeneza kwamba nilikuwa najifunza vitu vingi kutoka kwa mamangu kwa sababu mamangu ni mtu ambaye ni very independent. Yeah.
Mm.
Na pia niliweza kujifunza kwamba yani jinsi nilivyokuwa nimechochewa, jinsi nilivyokuwa nakukua, yani ni mtu ambaye hata nikienda shule, naenda mwenyewe, naenda kufanya nini, nilikuwa sitaki zile mtu kuni direct kitu fulani, nilikuwa na kama vile ni ile self minded.
Mm. Mm.
Yeah, nashukuru Mungu nilikuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuenda mtaani sasa ndo nikasema kwamba yani niliamua kuchukua step kwamba sitaki mamangu aendelee kunipa hela, niendelee kumuomba hela.
Mm.
Yani niliamua mwenyewe kwamba niendelee kumuomba hela, mama naomba hela kula, mama naomba hela nini, nikaamua kuchukua kwamba nikaangalia kwamba naweza nikafanya kitu gani, ndo nikaanza kufanya hizo biashara ndogo ndogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitendo cha kuchukua ile responsibility, zile blame zote zikawa zimeondoka.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najiona kwamba ninaweza nikafanya kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo kumbe sio mamangu wala sio sehemu nilipotoka wala sio kwa sababu nimekosa mkopo, but ni mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa zile blame zote nikawa nimezitoa, nikajirudishia kwangu mimi, nikawa najirudishia kidole mimi. Na siku zote huwezi ukajipunish mwenyewe, ila unatakiwa uimprove ili uweze kujiona kwamba uko sehemu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so leave the excuse, shames, blames away. Take responsibility of who you are.
Mm.
Then everything will go just like the way how it's supposed to go.
Mm.
Yeah.
Hivi kama mwalimu, ni nini kinakufanya usijisikie amani unachokiona kwenye hii jamii ya vijana wa sasa hivi tulionayo?
Kujisikia amani naweza nikasema kwamba yani
Na you are not, unakiona kabisa hakiko sawa. It's not about being judgmental, but tunazungumzia reality kama jamii.
Okay.
Wewe umeenda nje umeona jinsi vijana wengine walivyo sharp. Sawa.
Okay.
Ni kipi ambacho hakiko sawa kwenye jamii especially kwa vijana na unawishi siku moja hicho kitu kitoke?
I wish people they could understand how powerful they are. Yani jinsi walivyo, yani they can change something in their life without saying I cannot do this. I wish people they could understand how powerful they are. Yani
Help them and understand.